Leo ni ile siku tulikuwa tumekuja, ile tumejiandaa, ambayo koti ilikuwa imetuangiza leo tukuje tupate kusikiza uamuzi wa koti ambayo tumengoja miaka mingi. So kituo cha sheria nataka kuambia tuko pamoja na ndio maana tumekuja. Wenzetu also wameenda kesi zingine nje kama vile mnajua, lakini ilikuwa lazima tukuje tusikize leo. Ni ile siku ambayo tumengoja. Koti kama vile ilikuwa imetuangiza tukuje leo, tumefika, lakini wametuambia uamuzi hawajaandika kwa sababu judge tuko na imani naye, lakini ametuambia kama vile mnajua kesi yetu ni kubwa, kama volumes tukiweka chini zinafika kama hapa hivi, it's about 7000 pages, na hiyo tu ni ya kituo peke yake. Pande ile ingine tukijumuiza nazo zao also ni kubwa. Kwa hivyo koti haikupata nafasi mzuri mwafaka ndio ipate kuandika judgment, lakini wametuangiza kwa sababu tunaelekea recess, ndio wapate judge apate nafasi mzuri ya kupitia all the petition, kila kitu, kwa sababu hawataki kuacha kitu nyuma, na tuko na imani. Kwa hivyo judge ametuambia wakienda recess atakuwa anapata nafasi. Kwa hivyo uamuzi wa koti atasoma tarehe 15 Januari mwaka ujao. Tuna sound kama iko mbali, lakini kwa vile tumengoja, tuko na imani na koti, uamuzi utakuwa mzuri na ni afadhali tuvumilie. Si tumevumilia miaka 20 na ngapi na saba. Kwa hivyo hiyo tu mwezi moja, miezi miwili haitaharibu chochote, na tuko na imani. Afadhali tuvumilie, lakini uamuzi ukuwe ni uamuzi ambao ni wa haki. Yes. Kwa hivyo kama vile mnajua kituo tunapigania haki, kwa hivyo hiyo haki tuna anticipate. Na koti inapoona vile tumekuja, hawa tu ni ya kuota. Kuna wale hawangefika na hao hawajatoka Nairobi, hawajatoka Kiambu, wametoka Kenya mzima. Kwa hivyo hawa tu ni wakilishi tu Kenya mzima. Na kama wameweza kufika, kuna hiyo imani na tuko na imani. Kwa hivyo Waswahili walisema mla mbivu, mvumilivu ula mbivu. Tungojee na uamuzi, nadhani utakuwa mzuri. Ama mnasemaje? Yeah. Yes. Kwa hivyo tuko na imani na koti. Kwa hivyo tutangoja. Ni asante. Ama kuna mzazi also?